Mapenzi asali tutazame, hubbul halal, mahaba ya kweli tayapata, hubbul halal.
Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Basi hujui mume hataki kwambia hujue pana pahali pantonesha hapo, hupatafuti. Ila nkiingia ndani hii, akitoka hii ana nini? Hebu mpatafute. Hebu mume wangu leo nitakatafuta hapo pa kuumiza hapo. Hebu vua nguo nionyeshe. Tafuta kanga uvae unionyeshe. Atakwambia hapa hii, hapa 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 mke wangu hapa. Ana niachie kazi yangu.
Yaani si mtu anahangaika kutwa anatafuta riziki, akirudi nyumbani kachoka. Kwa hiyo yeye adili na ile miguu yake inayomuuma, amsugue miguu, amkande miguu, ammasaji miguu. Hakuna mwanamume hata mmoja atakayetoboa hapo.
Mimi kwa uelewa wangu kidogo ni kwamba mtu ukifikia kwenye kuicheki simu ni kwamba unakuwa na mashaka. Labda una hofu, labda anafanya kitu kingine tofauti. Kwa hiyo una mashaka, kwa hiyo unataka kuyatafutia uthibitisho mashaka yako. Lakini lazima tuketi chini tujiulize, nikipata uthibitisho, je, ninaweza kuondoka? Yaani kwamba mimi niko tayari kuachika?
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal.
Kila Jumane Ijumaa pia huja, usiku kione ifikapo saa 1, asote tuungane TV Al Fatah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'mati alislam wa awjaba alaina ta'alluma ma nahtajuhu min alahkam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi albararati alkiram, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV Online, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena katika vipindi vyetu vya maisha ya ndoa. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia upendo wa kweli ndio ambao utayafanya maisha ya ndoa yawe mazuri, sio upendo ule wa kuzuka mara moja tu pu pu na kuzima. Upendo wa kweli tukazungumza kwamba ni ule ambao mtu anampenda mwenzake kwa ajili ya Allah, hampendi mwenzake kwa ajili ya kitu fulani, anampenda kwa ajili ya Allah. Alhubbu alladhi la yatimu baina ithnaini hatta yaqula ahaduhuma lilakhar uhibbuka fillah, yani upendo ambao hautimii mpaka kati ya watu wawili mmoja aseme kumwambia mwenzake na kupenda kwa ajili ya Allah. Hatta yaqula ahaduhuma lilakhar ya ana, yani upendo ambao unamfanya mtu amwambie mwenzake ya ana. Sikilizeni msemo vizuri, ya ana, wewe mimi. Huu ni upendo wa hali ya juu, sio wewe mpenzi wangu, aa. Yani mtu jinsi anavyomuona yule mkewe, anavyomuona yule mumewe, amuona kama yeye ni yeye, ajiona kama ni nafsi yake. Kwa hiyo hata kule kumuita pia anamwambia ya ana, we mimi, yanatoka ndani. Huu upendo ambao ni unampenda mwenzako kwa ajili ya Allah ndio ambao unaweza kukasababishia wewe ukasema maneno kama haya. Upendo ambao mtu anaweza akamwambia mwenzake inama ana anti wa anti ana, au inama ana anta wa anta ana, nahnu ruhani halalna badana. Yani mtu anamwambia mwenzake wewe ndiyo mimi na mimi ndiyo wewe, sisi yani mimi na wewe ni roho mbili zilizoingia kwenye mwili mmoja. Allahu akbar. Kwamba ana wa anti au ana wa anta damdam, ana wa anti au ana wa anta simsim, yani mimi na wewe damdamu. Anasema kwa mdomo na vitendo vinafuatia, kama tulivyosema qaulan wa fila, upendo wa kimaneno na kivitendo. Yani unasema kwa maneno na unathibitisha kwa vitendo, na hata kama umetulia, ile lisanul hali yako Vile ulivyokaa na tabasamu yako, moja kwa moja unaambia mwenzako, mimi nakupenda, nimekaa hapa, sina shaka na wewe. Huu ndio upendo unaotakiwa. La alhubbu limaslahati dunyawiyati muaqqata, sio upendo wa kimaslahi ya dunia ambao una muda maalumu. Upendo huu unasikitisha sana, na ndio upendo uliopo sasa hivi katika maisha yetu ya ndoa. Kwa kweli tunamwomba Mwenyezi Mungu atuondolee hii balaa. Ndoa hazidumu, maisha ya ndoa yanaharibika. Lesh, kwa nini? Kwa sababu upendo uliokuwapo ambao ndio tunategemea, upendo huo ndio rasilimali ya maisha ya ndoa, uendeshe maisha ya ndoa, mambo yazidi, lakini upendo uliokuwepo sio ule upendo hakiki, ni upendo almuzayyaf, si upendo ule ambao ni original. Upendo ule wenyewe ni upendo feki, ni upendo ambao watu wanapendana kwa maslahi ya dunia, yani upendo wa wakati maalum, sio ule wa kudumu mpaka siku ya Kiyama. Watu leo wanapendana kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya pesa. Mtu anampenda, aweza akampenda mke kwa sababu ana hela. Mke anaweza kumpenda mume kwa sababu ana hela, akamwambia vitu vyote nini, mdomoni anasema, lakini moyo wake unakataa, anaulazimisha kwa sababu moyo haupendi, lakini kuna kitu anakitaka, lazima ampende yule mume, ile ya kuforce au atadhahur, yani kuact kwamba unampenda mtu. Ndoa zinaharibika kwa sababu upendo uliopo ni huu. Ndio maana maisha ya ndoa ni mabaya, kwa sababu upendo uliopo si upendo kwa ajili ya Allah, ni upendo kwa ajili ya maslahi. Mtu anampenda mtu kwa sababu ya cheo. Ndio unaona kuna nani kina girlfriend, boyfriend, sio kama wapendana kweli kweli, wale wapendana kiuongo uongo, likitokea tatizo kila mmoja ashika njia yake. Upendo wa kweli hauko hivyo. Kwa hiyo upendo wa namna hii tuchunge sana. Upendo wa namna hii hatuwezi kufika. Fahuwa hubbu sar'an ma yanqalibu ila adawatin wa khusum. Huu ni upendo ambao haraka sana unageuka ukawa ni ugomvi na uadui, kwa sababu si upendo wa kweli, ni upendo wa kuact, ni upendo wa kumpenda mtu kwa sababu ya kitu. Unampenda mtu kwa sababu ana mahips, unampenda mtu kwa sababu ni mzuri. Uzuri ukiondoka ndio upendo hakuna tena. Mahipsi sijui mahipsi sijui mahipsi wa shamba sijui mahipsi yakiondoka, akija akiumwa akinywea ikawa hayapo tena, upendo hakuna tena. Lakini mtu akimpenda mwenzake kwa ajili ya Allah, hiyo ni ndio forever hiyo, mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fil janna. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na upendo wa namna hiyo, amin. Kwa hiyo usiwe ni upendo wa kimaslahi, ndoa hazitadumu. Na mimi nina imani ndoa zetu, maana wazazi wenyewe mtu akija kuoa tu, mtu aulize, je, ana pesa, afanya kazi gani? Lakini akina mtu kama Baba Kiruwasha, huna chochote, huna pesa, wewe labda mwana kike akupende yeye mwenyewe tu, Allah ametia mahaba katika moyo wake, lakini kwa hao wako wa hivyo watu wataka hela sasa. Na ndio maana ukutana na matatizo, watoto wanadhalilishwa, watoto wanapigwa, waume wakimbiwa, kwa sababu pesa zimekwisha. Upendo feki, sio upendo ule hakiki. Mpende mwenzako, alhubu fillah, kumpenda kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo upendo ambao si wa kikweli kweli, si wa ajili ya Allah, upendo huu unaondoka kwa maslahi ya dunia. Yale maslahi yakiondoka, kukitokea ugomvi kidogo katika mambo ya dunia, basi upendo huu unafanya ndoa inakufa. Maana si upendo ambao ni rasilimali ya maisha ya ndoa, ambao tumesema ni ule wa kumpenda mwenzako kwa ajili ya Allah. Walmaqsudu fil hubbi hubbu albaqi, tunachokikusudia hapa katika upendo jamani, ni pendo linalobaki duniani na akhera. Mwapendana leo mpaka mwafa, mpaka mwazikana, aidha atangulie mume au atangulie mke. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam inna Allaha yaqulu yawma alqiyama aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, rawahu Muslim.
Haya, pesa hii uende ukatumie skuli eh? Haya. Asante mama. Haya.
Mama mdogo, nataka na mimi niende skuli.
Mpumbavu mkubwa, hizo kazi za ndani ushazimaliza hata unataka kwenda skuli?
Nishazimaliza.
Ulikuwa umwambie baba yako kabla hajafa akupeleke skuli. Mbona kumwacha tu akafa? Yule alijua kuwa wewe huna hadhi ya kwenda skuli. Pumbavu, nenda ndani huko.
Ngalikuwa baba na mama leo kwa yasingenikuta kila siku manyanyaso.
Aha, unasemaje? Nikwambie kitu Aiman. Nahisi kama ulioniwashia moto ndani ya moyo wangu na unaendelea kuniunguza ndani kwa ndani. Mimi nilikuwa nakuvutia pumzi tu wewe. Unalilia nini na utozobi wako? Sasa nenda zangu nina
Wifi, wifi. Usifanye hivi mtoto.
Ramda nisirudie, lakini kama kufanya ndo nishafanya. Kunya moto basi niungue.
We hujui kama mtoto yatima huyu? Kama mtoto wako wewe ukamkuta anadhalilika kama hivi utaridhika we? Usimfanye hivi mtoto, elewa kwamba leo kwake, kesho kwako.
Kutokuwa na wazazi haimaanishi kuwa ndio chanzo cha kuishi kwa manyanyaso na masimango. Kila mtu ana haki ya kuishi kwa furaha na amani hata ikiwa hana wazazi.
Angalia upendo wa kweli. Imepokewa hadithi kutoka kwa Abi Huraira, Allah awe radhi naye, amesema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yaqulu yauma alqiyama, Mwenyezi Mungu atasema siku ya Kiyama. Atasema nini? Aina almutahabuna bijalali, wako wapi wale wenye kupendana kwa ajili yangu mimi? Wanapendana kwa ajili yangu mimi, sio kwa ajili ya kitu chengine. Wako wapi? Alyauma udhilluhum, leo niwape kivuli, siku ambayo haina kivuli ila kivuli changu. Hawa ni wale watu ambao wamependana hapa duniani, wamependana kikweli. Siku ya Kiyama Allah anaenda kuwaweka kwenye kivuli chake. Angalia upendo wa kikweli kweli, umeanzia duniani mpaka wapi? Mpaka akhira. Na upendo huu, sikilize vizuri, na upendo huu haupatikani kwa mtu wa aina yoyote, kwa mtu wa sifa yoyote, zaidi ya sifa ya uchamungu, zaidi ya sifa ya uchamungu. Mtu mwenye upendo wa kikweli kweli ni yule mcha Mungu. Hata waone watu wabebana humo si barabara, lakini kama si wacha Mungu, upendo wao ni wa uongo, kwa sababu haudumu. Au mtu anadhihirisha upendo kwenye mdomo, lakini adhihirisha vitendo vyake kwamba kweli, lakini kwenye moyo. Lakini anayependa kikweli kweli ni nani? Ni mcha Mungu. Na ndiyo maana katika vigezo vya mume kumchagua mke na mke kumchagua mume tukaambiwa ni ucha Mungu. Hadithi inayomhusu mwanamke anaambiwa, idha atakum man tardhauna khuluquhu wa dinahu fazawijuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid au wa fasadun kabir. Akija mtu kuja kuposa kwenu, ataka kuoa binti yenu, na wewe mwenyewe mtoto wa kike pia akija mtu huko kwenu ataka kukoa, basi aje ni mtu ambaye mwenye tabia nzuri, mwenye dini, yani mcha Mungu. Msipofanya hivyo kutapatikana uharibifu katika dunia, Kutapatikana fitina katika dunia na uharibifu mkubwa. Na upande wa mwanamke nao twaambiwa tufanyeje si wanaume? Fadhfar bidhati dini tarbati yadak, muoe mwanamke mwenye dini, yani mcha Mungu. Usipompata mwanamke huyo, watu wa leo hawasemi unkula huu na hasara juu, unkula huu na ukwaju juu, yani umepata hasara shekhe. Ukioa mke tu kwa sababu ya mahipsi, mtoto ana macho makubwa, mtoto akitembea kama twiga, mtoto hasara baba. Vipatikane hivi, lakini na hii adinu ataqwa ipatikane. Wewe utakuwa mtu utakuwa umepata mtu wa kukupenda kikweli kweli. Kwa hiyo upendo huu wa kikweli kweli na ambao utakuwa ni rasilimali ya maisha ya ndoa ni upendo ambao ni wa upendo wale watu ambao ni almuttaqun, wacha Mungu. Fabilmithal yattadhihu almaqal, kwa kutoa mifano maneno yanaeleweka zaidi. Tutakuja kutoa kisa cha kuhusu mtu ambaye, watu ambao walipendana kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah. Upendo wao ukawa ni upendo wa kweli kweli. Ukikisikiliza hicho kisa Utafaidika sana, na kama utakuwa makini na kama una moyo wa ucha Mungu unaweza ukalia. Utakipata katika TV hii hii Al Fatah, si muda mrefu. Leo sio mahala pake, twende na hizi dondoo ndogo ndogo, tukiwa tunakivuta kile kisa, huko mwisho mwisho utakuja kukipata. Mpendwa mtazamaji wa Al Fatah TV, tunaendelea na kipindi chetu. Kwa hiyo upendo wa kweli na upendo ambao ni feki, kuna mambo yakijitokeza kwenye upendo feki, yale mambo yataharibu, na kwenye upendo ambao ni hakiki wa kumpenda mtu kwa ajili ya Allah, mambo hayataharibika. Kwa mfano, mlikuwa mna hali nzuri, ukaja ufakiri. Waarabu wana msemo wao wasema, idha dakhala alfakru min albab kharaja alhubbu min alnafidha. Ufakiri ukiingilia mlangoni, yani ukiingia na kwenye geti kuu ukaingia na mlangoni, basi mapenzi yatokea dirishani. Haya yanapatikana kwa watu ambao wenye upendo feki. Mtu mwenye upendo kweli kweli, kwa mfano mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza, wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu. Lakini mtu ambaye upendo wake si wa kweli, anachokitaka hukuja nacho, utamuona amekunja uso, ona balaa gani, maisha gani haya? Jamani, tutafute watu wenye upendo wa kweli ili tuishi maisha mazuri katika dunia, katika maisha hayo ya ndoa, na kesho akhera tukaingie nao peponi. Ndugu zangu, almatlubu mahabbatu ruhi waljism, kinachotakiwa upendo uwe ni upendo wa kiroho na upendo wa kimwili. Tahabu liman ahbabta kullak au kullahu fala tubqi lahu shay, unampenda yule ambaye ni mkeo, ni mpenzi wake wa kihalali, unampenda kikweli kweli, yani wewe wote unakuwa ni wake. Na kama wewe wampa nafsi yako na wampa kila kitu, sio wabakisha bakisha, maana anayependwa apewa vitu vyote, habakishiwi. Kuna msemo mmoja niliusikia kwa shekhe wangu, inshallah nikija nikiukumbuka vizuri nitamwambia Shekhe Uthman Maalim, msemo mmoja wa Kiingereza aliusema, msemo mmoja mzuri sana huo, nitaukumbuka inshallah, lakini kupitia hapa hapa kwenye TV yetu. Kwa leo tuishie hapa, tukutane kwenye kipindi kijacho, bado tuko kwenye haya ya maisha ya ndoa inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.